Mheshimiwa Spika, mwezi Novemba mwaka 2020 Wizara ilifanikisha kusainiwa kwa mikataba kati ya Tanzania na China itakayowezesha Tanzania kuuza maharage aina ya soya katika soko la China. Kupitia mkataba huu, Tanzania inakuwa nchi ya 12 kuruhusiwa kuuza maharage hayo ambayo yana soko kubwa nchini humo. Kampuni 49 za Tanzania zimepata vibali vya kuuza maharage hayo katika soko hilo. Hadi kufikia mwezi Mei mwaka huu, zaidi ya tani 120 za soya zimeshauzwa chini ya mpango huo. Mheshimiwa Spika, Wizara iratibu na kufanikisha upatikanaji wa kampuni ya PT Indesso ya nchini Indonesia iliyojenga kiwanda cha kutengeneza mafuta yatokanayo na majani ya mimea katika eneo la Mgerema Pemba kwa kushirikiana na Shirika la Taifa la Biashara Zanzibar kwa gharama za dola za Marekani milioni 1.4. Kiwanda hicho kilizinduliwa mwezi Septemba mwaka 2020 na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein aliyekuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Maelezo ya kina ni kama inavyoonekana kwenye aya ya 62 72 katika kitabu changu cha hotuba ya bajeti. Mheshimiwa Spika, kufuatia utekelezaji wa diplomasia ya uchumi, Wizara imefanikisha Tanzania kuruhusiwa kuingiza nyama na bidhaa za nyama katika masoko ya nchi za Oman, Kuwait na Qatar. Naomba waheshimiwa wabunge msikilize. Vile vile bidhaa hizo zitaanza kuuzwa nchini Saudi Arabia baada ya kukamilika kwa taratibu za kupata ithibati kutoka kwenye mamlaka ya nchi hiyo. Aidha, mwezi wa Januari Wizara ilifanikisha upatikanaji wa vibali kwa kampuni 8 Tanzania kuuza minofu ya samaki aina ya sangara katika nchi ya Saudi Arabia. Mheshimiwa Spika, mwezi Januari mwaka huu 2021 Wizara ilifanikisha uwekaji saini hati ya makubaliano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mamlaka ya Uwekezaji ya Oman kwa ajili ya ujenzi wa bandari ya Mangapwani Zanzibar. Mradi huo utajumuisha ujenzi wa eneo la kuhudumia mizigo, gati la meli za uvuvi, gati la meli za mafuta na gesi, chelezo kwa ajili ya matengenezo ya meli na mji wa kisasa katika eneo la Mangapwani. Mradi utakapokamilika utachochea ukuaji wa biashara na usafirishaji Zanzibar. Mheshimiwa Spika, mwezi wa Agosti 2020 Wizara ilifanikisha kusainiwa kwa mkataba wa mkopo wa dola za Marekani milioni 15.3 kutoka kwenye mfuko wa maendeleo wa Kuwait kwa ajili ya mradi wa kilimo cha umwagiliaji kwenye eneo la ukubwa la hekta 3000 katika bonde la mto Luichi mkoani Kigoma. Mradi huo utaongeza uzalishaji wa mazao ya mpunga, mahindi na mboga mboga na hivyo kuinua kipato cha wakulima wa eneo hiyo. Maeneo ya kina ni kama inavyoonyesha kwenye aya 73 hadi moja katika kitabu changu cha bajeti. Mheshimiwa Spika, mwezi Februari 2021 Wizara pia iliratibu uwekaji saini ya makubaliano kati ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kampuni ya Tangen and Intertoco Group ya nchini Hispania kwa ajili ya kufanya upembuzi yakinifu wa ujenzi wa bandari ya Mpigaduri Unguja. Naomba niruhusu niseme kwamba katika mwaka wa fedha wa 20 Wizara inatarajia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 2 milioni 550,879,000, ikiwa ni mapato ya serikali yatakayopatikana kutokana na vyanzo vilivyopo makao makuu ya Wizara na vyanzo vingine vilivyopo makao makuu ya Balozi za Tanzania ambavyo ni pango la nyumba na serikali zilizopo na wizara. Katika kipindi cha fedha 2021 Wizara imetengewa bajeti ya kiasi cha shilingi bilioni 192 milioni 265,488,000. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 178 milioni 765,488,000 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida zinazojumuisha shilingi bilioni 167 milioni 993,702,19,000 kwa ajili ya matumizi mengine, shilingi bilioni 10 milioni 828,219,000 kwa ajili ya mshahara, shilingi bilioni 13 na kwa ajili ya mshahara, shilingi bilioni 13 na milioni 500 ni kwa ajili ya miradi. Mheshimiwa Spika, ili kuweza kutekeleza kikamilifu majukumu ya Wizara kwa mwaka wa fedha 2021/2022, naomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 192 milioni 265,438,000. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 178 milioni 765,488,000 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 13 na milioni 500 ni kwa ajili ya bajeti ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, naomba kutumia nafasi hii adhimu kushukuru tena wewe binafsi Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza. Mheshimiwa.